Tunawapeni hiyo changamoto. Tunakifahamu kwa upya uwezo wenu wa madini, mna madini hapa. Sasa tunataka fursa isiwe kwenye uchimbaji madini tu, iwe pia katika uchakataji wa madini, uongezaji wa thamani, huduma za uchimbaji na ujenzi wa mnyororo wa viwanda unaohusiana na madini. Serikali hii na Mheshimiwa Rais ameshapiga marufuku kusafirisha madini bila kuongezwa thamani. Huo mambo ya kusafirisha madini kutoka kwenye mashimo kwenda ni mambo ya kizamani, ni ushamba. Tunachekwa. Lazima tuongeze thamani ndani ya Tanzania, tuzalishe ajira. Hiyo ni mambo ya msingi ambayo nataka tuyahakikishe. Nafasi yake pia ya kijiografia inatoa fursa muhimu ya kuifanya Songwe kuwa kitovu cha biashara na usafirishaji kinachounganisha Tanzania na masoko ya nchi jirani. Nyinyi mnafahamu vizuri. Lakini sasa hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili muwe kitovu kama mlivyoandika pale lango la Sadaki, ili muwe kitovu lazima hawa jamaa watusaidie. Mheshimiwa RPC, hatuwezi kuwa kitovu wakati watu wanatumia hapa kwenda Tunduma siku 5. Malori yanakaa hapo 5 days. Kutoka hapa Tunduma kwenda Swiss Zambia 5 days na kurudi 5 days. Hamwezi kuwa kitovu. Sasa serikali inapambana kujenga miundombinu na mkuu wa mkoa wenu amefanya kazi kubwa sana. Amekuja mpaka Dodoma huko tumekaa naye. Tutaweka miundombinu. Lakini kuna miundombinu ya ardhini na miundombinu ya kichwani. Miundombinu ya kichwani ni watumishi wa umma kujielewa na kuelewa kwamba Kitila Mkumbo, hiyo suti uliyovaa inatokana na mshahara wa serikali. Serikali ili kulipe mshahara lazima ikusanye kodi. Kodi huwa zinatoka kwenye biashara, ndugu zangu. Sasa ili biashara ifanyike lazima mazingira ya kufanya biashara yawe mazuri. Sasa nyie hapa ndio kitovu cha usafirishaji. Ili lori lije hapa, limetoka Dar es Salaam kule bandarini, pale limetoka limekaguliwa. Limekaguliwa pale bandarini vizuri, likaweka na sili. Haya, limetoka hapo Dar es Salaam limesogea Kibaha, unalisimamisha. Unatoka Kibaha Chalinze unalisimamisha. Morogoro unalisimamisha, kana kwamba kuna serikali nyingi. Kwani ya Dar es Salaam haikuwa serikali? Kwa hiyo ndugu zangu wa serikali wenzangu, lazima tubadilike sana. Yaani muelewe kwamba ili serikali iwe serikali lazima iwe na uchumi. Uwezo wa serikali unajengwa kwa uwezo wa kuhudumia wananchi wake. Serikali ikishindwa kuhudumia wananchi wake inapoteza uhalali. Ili ihudumie wananchi wake lazima iwe na uwezo wa kiuchumi. Serikali hailimi, haifanyi biashara. Inachofanya kazi serikali ni kukusanya kodi tu. Ili kodi ikusanywe lazima biashara zifanyike. Ili biashara zifanyike lazima mazingira ya kufanya biashara yawepo. Lakini sasa biashara, lori moja anafika dereva mpaka kufika Tunduma yupo hoi, kasimamishwa kila kona, katoa virisho vidogodogo kila kona. Lazima tuwache hayo mambo. Na alisema ili Songwe kwa sababu, my friend, ili tuwe kitovu cha usafiri na usafirishaji lazima tulete uhuru wa biashara. Na uhuru wa biashara ni pamoja na uhuru wa kusafiri na kusafirisha mizigo katika barabara zetu. Hili ni eneo ambalo lazima tuliseme sana. Ni eneo ambalo wafanyabiashara wanateseka. Mimi nikiwa waziri wa viwanda na biashara, kuna kipindi nikaamua kusafiri na lori moja kutoka Dar. Nikamwambia tu mfanya kutoka Dar, nikavaa kawaida kabisa nisitambulike, nikavaa na kofia. Kutoka pale Dar es Salaam nikashukia Morogoro. Hilo lori lilivyosimamishwa na askari wetu, utashangaa. Kwa hiyo Mheshimiwa RPC, kwa niaba ya IGP, ile eneo mliangalie. Nyie ni watu muhimu sana sana. Hatusemi mwachie mambo yetu ya usalama, lakini tuweke utaratibu mzuri ambao utapunguza usumbufu na bugdha kwa wanaosafirisha mizigo, kwa sababu Tanzania hii, moja ya eneo kubwa la kiuchumi ni matumizi ya bandari. Matumizi ya bandari maana yake matumizi ya barabara. Kwa kule Dar es Salaam bandarini pale mambo yameanza kuwa mazuri, lakini akishatoka pale akiingia barabarani bado. Hili eneo tulifanyie kazi, kwa sababu uchumi wetu ndugu zangu ni uchumi wa usafiri na usafirishaji, ni eneo kubwa. Hili lazima tuliweke vizuri ili wananchi wetu wafanye biashara kwa uhuru, na sisi tukikusanya kodi tukusanye kodi kwa furaha. Huyu mwananchi anayefanya biashara alipe kwa furaha, na sisi tupate tukusanye kwa furaha, tutumie kwa furaha, tunapata baraka kama nchi. Kwa hiyo ni eneo moja. Eneo la tatu nimeshaligusia kwa kiasi fulani, kutoka malighafi kwenda mnyororo ya thamani. Mabadiliko muhimu ambayo tunataka kuyafanya hapa ni kuacha kufikiria maendeleo ya uchumi kwa mtazamo wa miradi binafsi pekee. Kwa mfano Songwe inazalisha zao fulani la kilimo, tusiishie tu kuzalisha zao hilo, lazima tujiulize linakusanywa wapi, linahifadhiwa wapi, linachakatwa wapi, linafungashwa wapi, nani analisafirisha, anasafirishaje, nani anawafadhili wazalishaji, linauzwa wapi hatimaye? Je, linaweza kuuzwa nje ya nchi? Nani anasambaza mashine? Nani anatoa teknolojia? Ni biashara ngapi zinaweza kuzalishwa kutokana na hili zao? Lakini hatimaye ni vijana wangapi wanaweza kupata ajira? Hili ni eneo muhimu sana ndugu zangu ambalo lazima tujiulize. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa mkoa tunawapa wananchi wanalima, lazima tufikirie mbele. Wanaenda kulima, wakishamaliza kulima watauza wapi? Watahifadhi wapi? Watasafirishaje? Tunaweza kuongeza nini hapa? Lazima mnyororo mzima tufikirie katika muktadha huu. Na hivyo ndivyo tunapaswa kufikiria kuhusu mageuzi ya kiuchumi. Ni lazima tutoke kwenye fikra za miradi tuelekee kwenye mnyororo wa thamani. Eneo la nne, nafasi ya serikali pia lazima ibadilike. Lazima tubadilike kwenye upande wa serikali, nimeshalisema hili, na tubadilike kutoka kwenye kudhibiti kwenda kwenye kuwezesha, na Mheshimiwa Rais aliongea vizuri hili kwenye mkutano wake wa juzi. Huko zamani tunapotoka, serikali kazi yake ilikuwa ni kudhibiti, kudhibiti, kudhibiti. Sasa lazima tutoke hapo kwa upande wa sekta binafsi. Lugha sasa kwa dira 2050, lugha ni kuwezesha sekta binafsi. Hili ni eneo muhimu. Kwa kama tunataka sekta binafsi iongeze uwekezaji, izalishe zaidi na itengeneze ajira zaidi, serikali lazima ibadilishe namna inavyofanya kazi. Serikali haiwezi kusema tu kuna fursa Songwe, wawekezaji waje, haitoshi. Wale jamaa zangu ambao wanavutia uwekezaji, haitoshi kusema Songwe kuna fursa, wawekezaji njooni, haitoshi. Lazima tufanye iwe rahisi kwa wawekezaji kuja. Lazima tuwezeshe upatikanaji wa ardhi kwa wawekezaji. Kuna watu wa ardhi hapa. Sasa sisi tunapiga kelele huko juu, tunatangaza tukienda kule duniani, Tanzania ina ardhi ya kutosha, tuna hekta milioni 44 zipo tayari kwa kilimo na nyingi hazianza kulimwa. Wakija hapa sasa kupata hiyo ardhi yenyewe, maskini wa Mungu, wanakupigia simu, Kitila, wewe ndio uliyekuja China? Naambia ndio babu, unasemaje? Sasa hiyo ardhi iko wapi? Hata hawa maafisa ardhi, Mungu awabariki, Mungu tunawaombea. Lakini jamani, uwekezaji ardhi, wekeni mifumo mizuri, ardhi ipatikane wawekezaji wetu wa ndani na wa nje, ili mambo yao na rahisi. Lazima tutoe miundombinu inayohitajika. Of course ni kazi yetu ya serikali mwaka huu ili kuweka miundombinu ya uwekezaji vizuri. Mheshimiwa Rais alielekeza, na bahati nzuri bunge limepitisha sheria. Sasa hivi katika hela zote ambazo tunakusanya, zile tozo kwa ajili ya maji, barabara, nishati, 5% Mheshimiwa Rais ameitenga kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika maeneo ya uwekezaji. Kwa hili eneo la miundombinu tumeliweka vizuri. Ambacho kimebaki kama nilivyosema awali ni miundombinu ya kichwani, na ndio maana nimefurahi kuona madiwani wapo hapa. Lazima tuboreshe upatikanaji wa nishati na maji, tunaendelea nalo. Tupunguze mizigo ya kanuni na taratibu zisizo za lazima. Taratibu, kanuni lazima, ila lazima tubaki zile ambazo ni za Lazima. Hili ni eneo muhimu sana. Tuboreshe ufanisi katika ngazi za serikali, tutoe taarifa sahihi kuhusu fursa za uwekezaji, tusitoe chumvi, tuwe wa kweli tunapowaeleza wawekezaji tuna fursa hizi, hizi hatuna. Sio kana kwamba una kila kitu. Lazima tuimarishe ujuzi wa watu wetu, ni muhimu. Tuboreshe upatikanaji wa fedha. Lazima pia tufanye serikali za mitaa kuwa washirika hai katika maendeleo ya kiuchumi. Hili ni eneo ambalo nataka kulisisitiza. Eneo la tano, nafasi mpya ya serikali za mitaa. Kwa hiyo nimezungumzia serikali kwa ujumla, lakini tunayo nafasi mpya ya serikali za mitaa. Dira 2050 na mipango yake ya maendeleo imebainisha serikali za mitaa kama wadau wakuu na injini za maendeleo. Ukisoma ile dira ukurasa wa 16, serikali za mitaa zimetambuliwa kuwa injini za maendeleo. Dira 2050 imezitambua serikali za mitaa zilizo bora na zenye nguvu kuwa ni nguzo muhimu katika kufikia malengo makuu ya dira kwa kukuza ushirikishwaji, demokrasia na kuhakikisha kuwa sauti za jamii zinachangia katika kuchora ramani ya maendeleo ya taifa. Kwa hivyo ndugu zangu madiwani, dira inatutaka mnapotengeneza mipango ya maendeleo katika halmashauri zenu, mipango hiyo ishirikishe jamii ili ile ramani ya maendeleo ambayo tunaichora katika halmashauri zetu iwe na sauti za wananchi humo ndani. Na katika muktadha huu tunataka kuona sekretari za mikoa, wakuu wa wilaya, halmashauri za wilaya, miji na manispaa pamoja na mamlaka nyingine za serikali za mitaa zinaanza kujiona kama taasisi za maendeleo ya uchumi. Hii ni eneo muhimu sana. Na nyie kuna maswali kadhaa ya kujiuliza. Moja, fursa zetu tano kubwa za kiuchumi ni zipi? Kila halmashauri ijiulize. Halmashauri ya, nimesikia hapa kuna Tunduma, kuna Songwe, kuna wapi tena huko Momba, Mbozi, Ileje. Haya, Ileje, jiulizeni, hivi sisi hapa Ileje fursa zetu tano kubwa za kiuchumi ni zipi? Minyororo yetu ya thamani tunapaswa kuipa kipaumbele ni ipi? Ni wawekezaji gani tunaowahitaji? Ni ardhi gani inapatikana kwa ajili ya wawekezaji? Ni changamoto zipi za miundombinu zinazotuzuia? Ni kanuni au taratibu zipi zinazokwamisha uwekezaji? Ni vijana wetu wana ujuzi kiasi gani? Ni biashara gani zipo tayari na kadhalika na kadhalika. Hili ni eneo muhimu. Sasa kwa wenzangu wa serikali za mitaa niongeze sauti kidogo pale. Tuna changamoto mbili kubwa. Ya kwanza, halmashauri zetu nyingi zimegeuka kuwa wakusanya ushuru, tozo na kodi. Nataka niwatangazie, nchi hii ina mamlaka moja tu ya kukusanya mapato, inaitwa Mamlaka ya Mapato Tanzania, Kiingereza chake Tanzania Revenue Authority, maarufu kama TRA. Hiyo ndio imekabidhiwa jukumu la kutoza kodi katika nchi hii. Halmashauri zetu zinapaswa kubuni shughuli za kiuchumi na uwekezaji, lakini halmashauri nyingi kwa sasa ubunifu wao wote umeishia kwenye kubuni tozo na ushuru mpya. Yaani mimi mwenyewe ni diwani, yaani upeo wetu umeishia hapo. Mkikaa kwenye vikao, tuna changamoto ya mapato, unaangalia kitu gani kipo kule barabarani, unafikiria ushuru na tozo. Hatuwezi kutoka hii dira, hatuwezi kuifikia. Inatutaka tubuni shughuli za kiuchumi, shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo ukienda pale Ileje, nyie mnazalisha nini? Halmashauri ya Ileje imebuni mradi gani wa uzalishaji? Imebuni mradi gani wa kiuchumi? Imechochea biashara gani mpya? Kwa sababu uchumi mpya ni matokeo ya shughuli mpya za kiuchumi. Je, kuna mabasi yameongezeka? Kuna supermarket mpya imefunguliwa?
Kuna viwanda vidogo vidogo vingapi vimefunguliwa, ili sasa ukapanue wigo wa kukusanya ushuru. Badala ya kila siku yule yule aliyopo unamuongezea huyo huyo, unamkamua, badala ya kunenepa anakonda. Hatimaye anasema ah, bwana ngoja mimi nihamishe biashara yangu hapa. Si ndio inatokea hiyo? Hii inaongea ni point, sio point. Sasa simpige makofi sasa. Nyie namna gani bwana? Unajua sisi wanasiasa hatutaki mambo mengi, tunataka makofi tu basi yanatosha. Sasa nyie mnakaa hapa namna gani bwana? Songwe oye! Si kama wenzangu halmashauri mnanielewa. Halmashauri mnanielewa? Kama madiwani mnanielewa? Simnyoshe mkono niwaone. Hii dira inataka tukabuni shughuli mpya za kiuchumi, sio kubuni ushuru mpya kwa watu wale wale. Tunachotaka sisi watakao sana sana tufanye kupunguza hayo matozo na maushuru ili watu wafanye biashara zaidi. Yaani sio kama mpe nafasi akuze biashara badala ya kuminya sasa kwa matozo. Hii ni kitu muhimu sana. Tukiliweza ndugu zangu, tutakuwa tumebadilisha halmashauri zetu kutoka kuwa vituo vya kukusanya ushuru kwenda kuwa injini za kiuchumi wa nchi hii. Nikishamaliza upande wa serikali, sekta binafsi na nyinyi mnao nafasi yenu. Sekta binafsi lazima ije mbele. Mageuzi haya ambayo tunayafanya hayawezi kufanywa na serikali pekee. Nataka niwaambie, sisi kwa upande wa serikali, kwa maelekezo na uongozi wa Mheshimiwa Rais, tumejipanga na kwa kweli tunabadilika. Hata tulivyokuwa miaka mitano iliyopita ni tofauti na leo. Watumishi wanabadilika. Hatujafika pazuri sana, lakini tunazidi kuboreka. Na naamini katika miaka miwili mitatu hii tutazidi kuimarika. Lakini sasa upande wa pili ni kwa upande wenu sekta binafsi, lazima na nyinyi mjipange katika mambo mengi. Lazima mjiulize maswali yafuatayo. Moja, mnataka kuwekeza nini Songwe? Niko hapa mfano hapa. Lazima muwe na wivu. Mambo ambayo mlipaswa kufanya nyie inafanya serikali kwa sababu gani? Basically, jambo lolote ambalo lina nafasi ya kuzalisha biashara tunapaswa kufanya na sekta binafsi. Kazi ya msingi ya serikali duniani kote inajulikana. Namba moja, ulinzi na usalama. Hiyo hatuwezi kuomba mtusaidie. It is our job. Namba mbili, law and order. Kutunza sheria za nchi. Hilo ni jukumu la serikali. Tatu, kutoa huduma za jamii. Hatuwaombi hapa mkajenge mashule. Ukijenga sawa, lakini haitatokea hata siku moja serikali ikasema sasa mashule tumeyachoka. Hiyo ni jukumu letu la msingi. Afya, elimu, maji. Haya ni mambo ya msingi ambayo serikali itayabeba. Namba nne, kuweka mazingira mazuri ya kisera na kisheria kuhusu uwekezaji na kufanya biashara. Hiyo serikali itafanya. Tano, kujenga miundombinu ya kiuchumi. Ndio maana tunajenga ma SGR, tunajenga ma airport. Hamna anayeomba mkajenge airport ya Songwe, tunajenga wenyewe. Lakini tukishajenga airport ya Songwe pale, hatutarajii serikali ikauze chai pale Songwe kwa airport. Sio. Sisi kazi yetu kujenga miundombinu ya kiuchumi. Tumejenga SGR hapo, train impeleka mpaka Kigoma tunaipeleka. Lakini tunatarajia huko ndani mambo ya operations, sekta binafsi lazima iingie. So haya ndio majukumu matano ya msingi ya serikali yote duniani. Sasa ya sita tunajiongezea kupitia mashirika yetu ya umma, tunaweza kufanya biashara katika maeneo fulani fulani. Ndio maana serikali inaendesha ndege kupitia ATC, kwa sababu inahitaji uwekezaji mkubwa wa muda mrefu, na faida ya ndege ni zaidi ya biashara. Faida ya ndege inatambulisha taifa, ile simbo kwamba Air Tanzania, Tena unajua ukiwa hapa huwezi kujua, lakini nenda huko nje. Ukienda huko nje nilikuwa juzi na St. Petersburg, unaona pale imeandikwa Air Tanzania. Yaani tu ndani ya moyo unajisikia tu raha. Si ndio bwana? Ni utambulisho wa kitaifa, wa kiuzalendo, lakini inatusaidia mambo ya utalii na kadhalika na kadhalika. Sio? Kwa hiyo hiyo inaweza kaingia serikali kafanya katika maeneo kama hayo kupitia mashirika yetu ya umma, tuendesha bandari na kadhalika na kadhalika. Hiyo inakuwa ni jukumu la sita. Lakini mambo mengi niliwapa kama mfano. Hivi kwa nini nataka serikali iendelee kujenga stendi za basi, iendelee kujenga masoko, ambapo haya ni mambo ya biashara za wazi kabisa, kujenga magala. These are obvious things ambazo sekta binafsi inapaswa kufanya. Kwa hiyo tunakuja kwa upande na nyie, hilo ni eneo la muhimu sana. Na mnapaswa kukua wa kweli, kanuni gani zinawakwamisha, changamoto gani za kifedha mnazo, ni masoko gani mnaweza mkafikia. Lakini mnalo jukumu pia la uadilifu, tumeandika kwenye ile ndani yetu, maadili na uadilifu. Fanya biashara kihalali, biashara ambazo zinaruhusiwa kisheria, lipa kodi ya serikali. Kitendo cha mfanyabiashara kukwepa kulipa kodi yoyote ni uhujumu wa hali ya juu sana, kwa sababu anataka kuikwamisha serikali kufanya majukumu yake, ni hatari mno. Kwa hiyo swala la kuwa uadilifu ni jukumu la msingi sana kwa upande wa sekta binafsi. Kwa hiyo kwa kifupi, lazima tuwe na sekta binafsi ambayo imejipanga vizuri, inayojitambua, inayozingatia maadili, inayozingatia sheria, ambayo imejikita kuzalisha na kufanya biashara, sio tu kufanya uchuzi. Uchuzi mnaweza mkawachia vijana wetu wadogo wadogo kule, lakini tunataka sekta binafsi iliyojipanga kweli kufanya uzalishaji, uwekezaji, kufanya biashara kubwa na mataifa wenzetu kule na kadhalika na kadhalika. Hiyo eneo muhimu sana ambazo kwa hiyo tunataka tuone katika mkutano huu, nyie sekta binafsi mtatoa ahadi gani katika kutekeleza dira. Na hatutaki majukwaa haya yawe ni mkutano ambao serikali inaahidi na sekta binafsi inasikiliza. Sisi kazi yetu sio tu serikali kuahidi na nyie kusikiliza, hamna. Wala hatutaki iwe mikutano ambayo sekta binafsi inaorodhesha changamoto zake na serikali inasikiliza. Tumehama huko. Tunasema hivi, nyie sio wadau, nyie ni partners. Partners Kiswahili chake ni wabia. Nyie ni wabia. Ile mambo ya kizamani, anakuja mkoa mkoa hapa, anakaa hapa, eti kazi yake ni kusikiliza, kwamba sekta binafsi ina maswali yote na serikali ina majibu yote. Hapana, hayo ni mambo ya kizamani hayo. Tukija hapa tuna changamoto, wote tuna maswali na wote tuna nini? Tuna majibu. Hatimaye tunakubaliana pamoja, tunakwenda hivi. Sio kwamba ile serikali imekaa inasikiliza, wewe unasemaje? Aha, nimekusikia. Serikali imelipokea, italifanyia kazi. No, no, no. Hiyo mambo ya kizamani hayo. Tunataka hapa tujadiliane kwa kina. Serikali itasema, serikali itasema, hatimaye tunakubaliana kwenda pamoja kama nchi. Taifa hili lazima tulijenge pamoja. Lakini pia tunataka mazungumzo yanayoishia, sio mazungumzo yanaishia kwenye ahadi tu. Tunataka mazungumzo yaende pia kwenye utekelezaji. Ni muhimu sana. Serikali iseme itafanya nini, sekta binafsi iseme itafanya nini, na hatimaye pande zote ziseme tunakubaliana tunafanya nini na tutapimana kwa mafanikio gani. Saba, tunataka tuhame kutoka kwenye mazungumzo kwenda kwenye makubaliano au mkataba wa kiuchumi wa kimkoa. Na hapa bibi na bwana, ndipo napofika kwenye mapendekezo yangu muhimu. Tunataka majukwaa haya katika ngazi ya mikoa yaishie hatua kwa hatua katika kile tunachoweza kukiita mkataba wa kiuchumi wa mkoa, Regional Economic Compact. Mkataba huu unapaswa kubainisha fursa za kiuchumi ambazo kila mkoa utazipa kipaumbele na kuweka wazi majukumu ya serikali na sekta binafsi. Kwa maana yake lazima tubainishe Songwe vipaumbele vyetu ni vipi. Tukishabainisha vipaumbele, tupeane majukumu. Serikali itafanya nini? Sekta binafsi itafanya nini? Halafu tunakubaliana jinsi ambavyo tutapima mafanikio yake. Tukija mwaka kesho kama mwaka huu tunaanza kupimana sasa. Tulianza kufanya namba moja, serikali itoe hesabu, sekta binafsi itoe hesabu. Hivyo ndivyo ambavyo tunataka kwenda. Nane, ni msisitizo tu kwamba dira 2050 itatekelezwa kwenye ngazi ya mkoa.
Ni muhimu sana. Tunaingia katika hatua ya utekelezaji, ndugu zangu, na dira hii kama ambavyo amesema Mheshimiwa Rais ni dira yetu wote, na hatimaye dira haitatekelezwa Dar es Salaam pekee ama Dodoma pekee, itatekelezwa katika kila ngazi. Itatekelezwa hapa Songwe, itatekelezwa katika wilaya zetu, katika miji yetu, katika vijiji vyetu, katika vitongoji vyetu, katika viwanda vyetu, katika mashamba yetu, katika migodi yetu, katika biashara zetu na katika masoko yetu. Kwa hiyo shughuli yoyote ambayo unaifanya ujihesabu kwamba upo katika utekelezaji wa dira. Tanzania yenye uchumi mkubwa na wenye ushindani tunaolenga kuifikia ifikapo mwaka 2050 haitajengwa Dar es Salaam au Dodoma peke yake. Itajengwa na nguvu ya pamoja ya kiuchumi ya mikoa yetu yote. Uchumi wa Tanzania wenye thamani ya trilioni 1 ya dola hatimaye utakuwa ni jumla ya mafanikio ya uchumi wa kila mkoa. Kama nilivyosema, tunatarajia mchango wenu hapa uingie. Ndio maana mageuzi ya kiuchumi ya mikoa si jambo la pembeni, ni jambo la msingi. 9, tunataka Songwe iwe mfano kwa mikoa mingine. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nataka kuipa Songwe changamoto iwe mfano. Moja, Songwe ionyeshe maana ya kubadilisha mkoa kutoka kuwa kituo cha kiutawala na kuwa nguvu kubwa ya kiuchumi. Nimezungumzia dhana ya kubadilisha kutoka kuwa kituo cha utawala kwenda kuwa kitovu cha kiuchumi. Mpo tayari Songwe kuwa mfano? Mpo tayari? Nyosheni mkono kuonyesha mkuu wenu mkoa kama mpo tayari. Tunataka muwe mfano katika kubainisha faida za ushindani za Songwe. Nimesema awali kule. Hivi Songwe tukisema what are you best at? Na hii unajua tumeumbwa tofauti. Hata wewe hapa, mimi Kitila, kuna jambo ambalo mimi ni, yani nikiwa kwenye kikundi, hata kama ni wanafunzi au nani, hivi wewe hapo kazini kwako, Wewe kama ni mwalimu, hivi wewe katika walimu 20 uliopo, wewe ni bora katika nini? Jambo moja tu ambalo ni bora, kwa sababu Mungu kampa kila mtu kitu fulani tofauti. Sasa wewe ndugu yangu, wewe ni bora katika nini? Sio, sisi tupo mawaziri 26. Kama tupo hivi mimi Kitila Mkumbo, mimi ni jambo gani ni bora katika kuliko mawaziri wote? Ni lipi? Moja tu. Na wewe sasa ni hivyo hivyo, wakurugenzi wa halmashauri. Mpo halmashauri ngapi hapa? 5. Katika halmashauri 5, hivyo mkurugenzi wewe, wote ni wakurugenzi na wote umetawala na Mheshimiwa Rais. Wewe ni bora katika kipi? Kimoja tu. Hivyo hivyo kama ni RPC, ma RPC wapo 26. Mheshimiwa RPC, wewe ukikaa hivi ubora wako sasa ni kwenye nini? Hivyo Mheshimiwa Jaji hapa, lazima kuna kitu ambacho Mungu amekupa wewe ni bora kuliko wengine. Sasa katika mikoa ni hivyo hivyo. Katika mikoa 26 nyie ndugu zangu Songwe, mnataka kuwa bora katika nini? Hili jibu mlijibu katika siku mbili, mtoke nalo. Tuzipangilie katika minyororo ya thamani, mnavutia uwekezaji, tuimarishe biashara za ndani, tuunganishe wazalishaji na masoko, tujenge ujuzi, tuboreshe miundombinu, tutengeneze ajira kwa vijana wetu. Hili ajira ni muhimu sana, na tupime mafanikio yetu kwa matokeo. Na tupime mafanikio kwa matokeo. Mimi kama waziri wa mipango, wakati nawasilisha mipango yangu pale, nilisema hivi, na hapa ni muhimu nisisitize. Katika muktadha wa Dira 2050, hatutapimana kwa idadi ya shughuli unazofanya. Tutapimana kwa msingi wa matokeo ya kazi zako. Kwa hiyo wewe hangaika tu, hangaika, ruka ruka, kimbia kimbia. Wewe tuambie tu umehudhuria mikutano 20. Hiyo idadi ya mikutano kwetu sio muhimu. Matokeo ya hiyo mikutano ilikuwa nini? Kwa tutapimana kwa matokeo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utakaporudi Songwe siku zijazo mwakani, ningependa tujiulize tu, sio tu kwamba tumefanya mikutano mingapi, hiyo haitoshi. Tujiulize ni uwekezaji mingapi mipya umefanyika hapa Songwe, ni biashara ngapi zimepanuka, ni ajira ngapi zimetengenezwa, tumeongeza thamani kiasi gani hapa hapa tulipo Songwe, tumeongoza mauzo ya nje kwa kiasi gani, tunauza nini nje, kipato kwa wananchi kimeongezeka kwa kiasi gani. Kwa sababu hatimaye Fanya mambo yote haya, tukisema uchumi unakuwa halafu haukui kwa wananchi wetu, inasaidia nini? Si lazima uchumi ukue kwenye mfukoni. Kwa hiyo maswali haya halmashauri tujiulize, ni uwekezaji gani mpya umeleta katika halmashauri yako? Ni biashara ngapi mpya umeziongeza? Ni ajira ngapi mmezalisha katika halmashauri? Mmeongeza thamani kiasi gani? Mmeongeza mauzo ya nje kiasi gani? Lakini muhimu zaidi, kipato kimeongezeka kiasi gani kwa wananchi wetu? Hilo ni swali la maana, sio la maana. Unajua uchaguzi umeisha juzi huko Zambia. Uchaguzi ule ulipaswa kuwa mrahisi kwa Mheshimiwa Hichilema, lakini ukawa mgumu ghafla. Kafanya mambo mengi, lakini changamoto ikawa nini? Sawa, uchumi umekuwa, umepunguza madeni, umefanya, lakini mifukoni. Ndio ilikuwa swali hilo. Kwa ndugu zangu na wanasiasa zangu hapa kwenye chama chetu, hatimaye tutajenga mabarabara, ma SGR, mabwawa ya Mwalimu Nyerere, yote hayo ni sawa, lakini hatimaye mfukoni kuna nini? Kwa sababu bahati mbaya mwananchi anapoenda nyumbani haendi na SGR, haendi na bwawa la umeme, anaenda mwenyewe. Akifika nyumbani lazima aka kawale akifungua kawe na kwa, lazima halmashauri tujiulize katika shughuli zote ambazo mnazifanya, hatimaye katika mwaka 2026 tumechangia kiasi gani kuongeza fedha kwa wananchi wetu wa wilaya zetu? This is important. Haya ni maswali magumu, lakini lazima tuyajibu kwa sababu ndio dira yenyewe. Hiyo trilioni 1 dola haiwezi kuwa na maana kama ni trilioni 1 BOT. Inabidi iwe trilioni 1 kwenye mifuko ya Watanzania, akina mama, vijana, akina baba, wazee na kadhalika na kadhalika. Hili ni very important. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimalizie kwa kuwaachia maswali matatu ya mwisho ambayo ni summary yale ambayo nimeyasema yote. Mkiyasahau hayo, angalau mnijibie ya maswali matatu. Moja, Songwe itazalisha nini zaidi cha ziada ambacho haizalishi sasa? Tatu, Songwe itachakata nini hapa ambacho kwa sasa inauza kikiwa ghafi? Mtachakata mazao gani ya kuongeza thamani ambacho kwa sasa mnauza gari? Tatu, hiyo ilikuwa pili. Tatu, Songwe itatengeneza biashara, uwekezaji na ajira mpya kiasi gani katika kipindi cha miaka 5 ijayo? Na nyongeza ya nne, Songwe itaongeza kipato kwa wananchi kiasi gani katika miaka 5 ijayo? Ili tukija kampeni hapa mwaka 2030, kwa sababu sisi chama chetu kitakuja kuomba kura tena, si ndio bwana? Tutakuja kuhesabu idadi ya mahospitali, mambo ya elimu, maji, barabara, kila kitu. Lakini kampeni ya mwaka 2030 tutasema ni kiasi gani tumeongeza kipato kwa mwananchi. Hii ndio itakuwa biggest plus kuliko yote hayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wageni waalikwa, napohitimisha niseme kwamba serikali imefungua milango. Jukwaa la Kitaifa la Rais la Sekta ya Umma na Sekta ya Binafsi katika utekelezaji wa Dira 2050 lilifungua ukurasa mpya katika uhusiano kati ya serikali na sekta binafsi. Majukwaa haya ya kimkoa sasa yanapeleka mazungumzo hayo mahali ambapo mageuzi ya kiuchumi lazima yatokee. Dhamira yetu sisi kama serikali si kuwa na mikoa inayosimamiwa vizuri tu, hiyo haitoshi. Dhamira yetu ni kuwa na mikoa yenye uzalishaji mkubwa zaidi, ushindani mkubwa zaidi, viwanda zaidi, miunganiko bora zaidi na ustawi mkubwa zaidi kwa wananchi, ikiwemo kipato kwa wananchi. Tunataka mikoa ambayo haipokei shughuli za kiuchumi tu, bali inazalisha shughuli hizo. This is important. Sio tu kupokea, lakini mnazalisha wenyewe.
Mmekuwa mkifanya vizuri, mnatusifia kwamba Mheshimiwa Rais mwaka huu umeleta bilioni hizi, umeleta bilioni hizi. Tunataka huko mbele mtuambie nyie mmezalisha bilioni ngapi? Sio tu mmeletewa bilioni ngapi, nyie wenyewe mmezalisha bilioni ngapi? This is going to be key. Mikoa ambayo haipokei uwekezaji tu, bali mikoa inayovutia na kutengeneza uwekezaji. Mikoa ambayo haiuzi malighafi tu, bali mikoa ambayo inaongeza thamani kwenye malighafi hizo, na mikoa ambayo vijana wake hawalazimiki kuondoka kutafuta fursa, kwa sababu fursa zinatengenezwa pale wanapoishi. Tungetaka tuone vijana wetu wa Songwe baada ya kukimbilia mikoa mingine wabaki hapa, lakini hawezi kubaki kama hakuna fursa. Kwa hiyo tuna jukumu la kutengeneza fursa hapa ili vijana wetu waende Dar es Salaam kutembea, lakini warudi kwa shughuli za kiuchumi wakiwa hapa hapa Songwe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kuachia ujumbe mmoja mkubwa kwamba mkoa wetu usipimwe tu kwa ukubwa wa ofisi za serikali na uhodari wa kupokea na kutumia vizuri fedha za ruzuku za serikali kuu. Hilo ni jambo muhimu, bali kwa ukubwa wa uchumi unaozalisha ajira, ukubwa wa uchumi unaozalisha ajira ambazo mtaziunda, biashara mtakazovutia na thamani tutakayoongeza. Na tufanye Songwe kuwa mfano wa kwanza wa utekelezaji wa dhana hii mpya. Hii ni dhana mpya, ni dhana ngumu kubwa, inahitaji kubadilika sana, kwa sababu kija kiongozi hapa utahesabiwa. Hapa tuna jengo zuri la mkuu wa mkoa, kila halmashauri ina ofisi yake. Tumepokea fedha za ruzuku shilingi kadhaa, tumepeleka hapa miundombinu, tumepeleka hapa elimu. Hayo yote ni mambo muhimu. Nataka tujisogeze, tuanze sasa kupokea taarifa zaidi ya hapo zinazotueleza hiyo ambayo nimesema kwamba uchumi wetu mwaka huu, mwaka jana uchumi ulikuwa 4.3 trillion. Mheshimiwa Waziri, mwaka huu tumefika 5 trillion ukuaji wa uchumi. Ajira ambazo tumezalisha, Mheshimiwa Rais akija hapa, mwaka huu tumeongeza ajira kiasi hiki, na sio ajira za serikali, hizo ni chache sana, za sekta binafsi. Biashara ambazo zimeongezeka na thamani ya mazao ambayo tumeweza kuongeza thamani. Kwa hiyo ni muhimu kutoka kwenye mkoa wa kiutawala kwenda kwenye uchumi, kutoka kwenye fursa kwenda kwenye uwekezaji, uwekezaji kwenye uzalishaji, uzalishaji kwenda kwenye ongeza thamani na kwenda kwenye mauzo ya nje. Hivyo hiyo ndiyo Songwe ambayo Dira 2050 inaitarajia. Hiyo ndiyo Tanzania ambayo Dira 2050 inatarajia, na hiyo ndiyo Tanzania ya Dira 2050. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimetumia muda mrefu kwa sababu nilidhani maeneo haya ni muhimu. Ninawashukuru sana kwa usikivu wenu. Naamini jukwaa hili litasaidia kubadilisha mtazamo ili tupige hatua kubwa zaidi ya kimaendeleo. Na kwa maneno hayo sasa nifanye kazi mbili. Kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, natamka rasmi kwamba jukwaa la Dira 2050 katika mkoa wetu pendwa wa Songwe limefunguliwa rasmi. Lakini nitamke pia kupitia hadhara hii tumefungua rasmi uendeshaji wa majukwaa ya Dira 2050 yakishirikia sekta binafsi na sekta ya umma katika mikoa yote nchini, tukiwa tumeanzia hapa Songwe. Mungu ibariki Songwe, Mungu ibariki Tanzania.